Yeah, bana, ukisikia ule msemo wameingia kwenye mfumo, basi maana yake halisi ndio hii. Bana, actually nyota wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, anatufanya sisi wapenzi wa Bongo Flava, lakini pia wapenzi wa muziki mzuri tuendelee kuwa proud na muziki wetu, lakini pia tunatembea kifua mbele na kuwatambia wenzetu kwamba this is how we do, man. Bana, Diamond, big shout kwake kwa sababu anafanya kazi nzuri sana, lakini pia anaiheshimisha tasnia ya muziki wa burudani kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa Komasava ikiwa official music video ikiwa imetoka ikiwa na siku 3 tu, tayari sasa hivi ishakuwa video ya dunia. Naongea hii kwa maana nikiwa na takwimu kama ifuatavyo. Ukipita katika ile list ya video ambazo zina trend sasa hivi duniani katika mataifa mengi tofauti tofauti, yani mkimaanisha YouTube trending worldwide, basi Komasava ipo kila taifa this time around. Bana, nataka nikupe orodha fupi tu the way Komasava inavyo smashing katika zile list kubwa za trending official music video katika mitandao wa YouTube katika mataifa tofauti tofauti ulimwenguni. Bana, ukiangalia kwa Tanzania, Komasava still bado ipo namba 1, lakini pia taifa jirani Kenya Komasava ipo namba 1, Katari the same ipo namba 1, lakini pia United Arab Emirates, hii ni mataifa huko Uarabuni, Komasava inashikilia namba 7, lakini namba 9 ni Uganda. Hii ni trending music sasa, lakini pia worldwide ni namba 12. Zimbabwe ni namba 19, Ghana namba 24 na Canada ni namba 30. Hii hapo ni trending official music video katika mtandao wa YouTube. Sasa ukiangalia katika trending overall, Tanzania namba 1, Kenya namba 5, Canada namba 8, lakini pia United Kingdom namba 17, French namba 19, Zimbabwe namba 21, German namba 24, Australia namba 28, Uganda namba 30, United States namba 30. Hiyo ni trending overall. Lakini pia worldwide, yani ukiangalia katika zile nyimbo au videos ambazo zina trend sasa hivi duniani, Komasava inashikilia namba 12. Damn, that's a big thing. Hicho ni kitu kikubwa sana, lakini pia hii ni moja kati ya historia ambayo imeandikwa tena na msanii wetu kutoka hapa nchini Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz. Anafanya vitu vikubwa sana, lakini pia vitu ambavyo anavifanya anatufanya sisi wa Tanzania na watu wote ambao ni mashabiki wa muziki mzuri kutoka hapa Tanzania tunakuwa proud na the way tunavyo pave the way ya kuwa inspired na wasanii wetu. Bana, hichi ni kikubwa, lakini pia ni cha kujifunza kwa wasanii wengine ambao wanakuwa wanaangalia hizi orodha ni kubwa sana, lakini pia hii imekuwa ni kitu ambacho actual watu hawakukitegemea, lakini pia huenda ilikuwa ni ndoto kubwa sana kwa kila msanii, lakini Diamond anakuja anasema kwamba mimi ndo naweza nikafanya hivi vitu vikawa vikubwa sana. Actually yeye anajiita Simba la Masimba Dangote, lakini sisi tunaweza tukampa jina sasa ni mfalme wa muziki wa Bongo Flava, mfalme wa muziki wa amapiano, mfalme wa muziki wa Afrobeat, kwa sababu anafanya vyote vyote Mnyamwezi. Bana, big shout kwake Diamond Platnumz, lakini pia big shout kwa wale wote ambao wanasupport muziki mzuri, na big shout kwako wewe ambao pia washa subscribe kwa YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV, kwa sababu pia wana support sisi tunapokuwa tunakuletea zile exclusive interview zote, lakini pia zile interview zote za wasanii wako pendwa kutoka hapa nchini Tanzania. Una subscribe, una like, una drop comment yako, unakuwa umetisha kinoma noma. Bana, mimi naitwa Bounce, unaweza kunifollow hapo Instagram, natumia bounce_tz, utakuwa umetisha kinoma noma. See you next time, say holla.